Tusubirie mpaka tuwaone na waonyeshe performance ndio tunaweza kuzungumza neno. Yeah. Kwenye tukio la Yanga unaenda kufanya nini? Kama ni shabiki wa Simba kweli.
Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines, tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha taarifa zote za kimichezo. Hakikisha unakuwa mwanafamilia wetu kwa kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa hizi za kimichezo pamoja na zile za burudani. Ukiwa wa kwanza. Niko na mchungaji wa Simba kwa ajili ya kuzungumza taarifa ambazo zimechukua nafasi kubwa katika yote ni kunako usajili. Simba na Yanga wote sasa hivi vyuma vya kimataifa wameshaanza kutambulisha, lakini Young Africans watatu kwa wakati mmoja wametambulishwa na saini zao zimeonekana mara baada ya Engineer Hersi kuweka kila kitu mezani. Lakini vipi kwa upande wa Simba? Vipi Selemani Mwalimu? Ni kweli Wydad wamesema yule ni mchezaji wao na hawana makubaliano yoyote na Simba? Mchungaji ni mwana familia wa wekundu wa Msimbazi, atatuambia taarifa zote kwa ukaribu zaidi, mambo yapo vipi? Mchungaji, shikamoo.
Marahaba, vipi hali bwana?
Mimi nipo vizuri, upo vizuri?
Namshukuru Mungu sana.
Mambo mengine vipi?
Yote juu ya yote tunamshukuru Mungu maana kumekucha tena. Yeah.
Mchungaji bwana, taarifa zipo nyingi, lakini kubwa katika yale yote na Young Africans wamesajili wachezaji wa kimataifa wapatao watatu mpaka hivi sasa ambao wametambulishwa na Young Africans, wachezaji wa kimataifa tukiacha wale wa ndani. Kwa upande wako mchungaji, unatazama vipi dirisha la usajili, vilabu vyetu vimelamba dume?
Kwanza tunamshukuru Mungu juu ya yote. Na mtu akikwambia eti usajili, yani maneno, usajili hauchezi. Usajili hauchezi, unaweza ukasajili na vile vile ukashindwa kucheza. Tumeona Yanga mwaka jana walisajili sana, lakini wao wachezaji wameshindwa kukliki. Tumeona mwaka juzi wachezaji ambao ni wakubwa wameshindwa kukliki. Kwa hiyo usajili jambo lingine na kuwa na performance ni jambo lingine, na mtu kuadapt mazingira ya sehemu husika ni jambo lingine. Tumejifunza kwa wachezaji ambao wamesajiliwa mwaka jana ambao walikuwa ni wazuri, sio wabaya tu, lakini walishindwa kuendana na mazingira halisi. Kwa hiyo unaweza kuleta kocha mzuri, ukaleta wachezaji wazuri, lakini ikashindikana kupata kile kitu ambacho unakipata. Na umeona wengi wamepewa thank you. Na thank you ambao wamepewa sio kwamba uwezo wao ulikuwa mdogo hivyo. Thank you leo hapa ni kwamba wamepata ushindani mkubwa. Watu wengine wamechukua namba, wale ambao waliwategemea wakuweza kupata namba kudumu. Kwa hiyo kushangilia usajili ni kama unajichekesha mwenyewe. Sababu usajili ni kubeti tu. Unaweza kumleta mtu mwenye uwezo mkubwa, tumeona wachezaji wenye uwezo mkubwa wamekuja hapa na imeshindikana wamerudi walikotoka. Kwa hiyo leo hii mtu akiniambia kwamba usajili unacheza, hapana, mpaka tuwaone. Umeona? Tuwaone, na kuwaona kwao sio kuwaona tu. Tuwaone waonyeshe performance kubwa ambayo itaendana na aina ya klabu wanayocheza nayo. Kuna wachezaji wamepita wakubwa sana ambao walikuja Yanga lakini hawakuweza kuperform. Kuna wachezaji wamepita Simba wakubwa tu ambao walisajiliwa kwa mbwembwe na hela nyingi lakini hawakuweza kuperform. Mwisho wa siku wamerudi walikotoka. Kwa hiyo sisi tusubirie usajili mpaka mwisho ndio tutapata jibu. Tusubirie mpaka tuwaone na waonyeshe performance ndio tunaweza kuzungumza neno. Yeah.
Lakini profaili ya huko walikotoka tunaona wameenda Ufaransa, tunaona kuna mchezaji mwingine pia Hasani naye pia Ufaransa huko huko, makuzi yake ya mpira ndio yalipofanyika kwenye klabu ya Marseille. Lakini tumeona pia kutoka Zambia pale MVP. Pengine profaili za hawa wachezaji waliosajiliwa Young Africans hazikupi uoga kuelekea msimu ujao?
Hapa alikuja mchezaji aliyecheza Ufaransa Ligi 1. Kama unamkumbuka, Mnyarwanda wewe. Burundi wewe, Burundi. Lakini alishindwa kuperform kama unamkumbuka.
Bigirimana cheza paka ligi kuu ya Uingereza.
Yeah. Alishindwa kuperform na kaondoka. Ndio maana nilikuwa nakueleza kwamba hivi umlete mchezaji akliki kama ulivyokuwa umepanga. Lakini ukimleta mchezaji ili kwa mbwembwe tu, kweli utamleta kwa mbwembwe na mwisho siku atashindwa kufanya chochote. Na akifanya vizuri inakuwa ni jambo zuri zaidi, kwa sababu ndio nia ya mazumuni ya kufanya nini? Ya kufanya usajili. Yaani tunakumbushana kwamba kuna wachezaji walikuja wakubwa, walitoka Ufaransa huko huko, lakini hawakuweza kufanya kitu, wakaondoka. Hapo walikuja mpaka makocha wakubwa barani Afrika. Hivi unajua kocha mkubwa anaye kupita barani Afrika hapa ni mmoja tu, Benchika.
Benchika alijiunga na Simba.
Yeah.
Lakini alishindwa kuperform akaondoka. Kwa hiyo hii ni mambo ya haya mambo ya mpira ni mambo mpaka umuone mchezaji uwanjani aperform kama unavyo. Kusajili unaweza kusajili sana lakini mchezaji akashindwa kukliki. Na mchezaji wa kawaida kabisa ulimtoa Coast au ulimtoa Mashujaa akafanya vizuri kuliko yule ambaye ulimuona mnunua kwa hela nyingi. Tumeona watu wameshikilia namba wa Tanzania, wameshikilia namba. Umeona bwana? Pale ukiangalia Yanga Afrika, kuna yule Azizi Andabwile, yule si hapa hapa.
Hapa hapa.
Si umeona? Jobu si hapa hapa. Baka si hapa hapa. So, ni sajili ambazo zilikuwa za kawaida lakini mpaka leo wameshikilia namba zao. Si umeelewa? Kwa hiyo kwa upande wa Yanga Afrika ninavyozungumzia kuleta wachezaji sio wameleta design gani mpaka tuwaone. Hata hiyo Simba kaja hiyo Doumbia. Umeona bwana? Mpaka naye tumuone performance yake. Anaweza akaja alikotoka vizuri lakini hapa akashindwa mazingira.
Hata Doumbia naye paka umuone.
Mpaka mtu muone. Issue ya kuzungumzia mtu akiwa ametoka sehemu fulani ukabeba yale ya kule ukaleta huku, unakosea.
Lakini inakuwa ni mwanzo mzuri kwa maana umesha hisi dalili za kufanya vizuri kwa maana ya profile.
Isha. Mfano mimi nakupa tu, mimi naendelea mifano tu. Umeona Oura, umeona Libasa, wao walikuja kimya kimya. Tukawaona kwenye mazoezi tukapata habari. Kuna mchezaji anaitwa Libase, kuna mchezaji anaitwa Oura. Tulivyoona kwenye mazoezi wale wachezaji wale wanaonekana wakubwa wale, wana uwezo mkubwa. Si umeelewa? Na wakaingia kwenye mfumo wakakliki. Si umeelewa? Tumeona Okelo. Okelo amekuja katuonyesha kitu, sasa utamkataa. Si umeelewa? Kwa hiyo hii ya kusifia mchezaji akiwa bado haja perform kwenye timu mnaweka pressure kubwa sasa kwake, kwa sababu akienda chini matarajio yalikuwa ni makubwa kuliko kile kitu ambacho alisi anaenda kukiona. Oh, hujanielewa bado.
Nieleweshe mchungaji.
Yaani matarajio, ukimsifia sana mchezaji matarajio yanakuwa ni makubwa kwamba huyu katoka Ufaransa, huyu katoka kutoka England. Kwa hiyo wewe unayemtazama umebeba jambo kubwa tofauti na kile ambacho utaenda kukiona.
Bebe ukubwa kabla.
Yeah. Sasa ukuta performance iko chini, unaona mchezaji gani katoka Ufaransa huyu mwongo. Kumbe inawezekana performance iko labda asingepambwa. Inawezekana ile performance ingembeba kutokana na jinsi anavyocheza, lakini mtu asema alicheza Ufaransa huyu. Hata ule Mburundi ule kilichomwangusha ni ile akili ya watu kuiweka kwamba yule mchezaji kwa sababu katoka Rwanda kacheza ligi ya Ufaransa atajambo kufanya jambo kubwa. Watu wakalewa ile kitu. Sasa alikuja kunyonyesha, akaja kuonyesha kitu tofauti. Watu wasema mchezaji gani? Ndio katoka Ufaransa huyu. Kumbe ile kimya kimya inasaidia sana. Kwa hiyo hawa ambao Yanga wamewasajili na Simba mpaka tuwaone kwenye ligi watupe kitu. Umeelewa? Umeona Okelo katoka Uganda. Tukisema kwamba ni mchezaji ni mchezaji ambaye alikuwa anavuma The Cranes na lakini alipokuja hakuanza kuonyesha ile makeke, akaja kuonyesha mwisho baadaye. Umeona? Kwa hiyo wachezaji tuwape muda, tusiwasifie kiasi hiki. Kuwasifia matarajio ya washabiki yanakuwa mkubwa, akienda chini under performance hamtamuelewa. Ndio kitu ambacho kipindi cha usajili hiki inabidi tutembee nayo kitu kama hicho.
Lakini vipi kuhusu kile ambacho kilitokea kwenye utambulisho wa wachezaji na kutia saini? Alionekana mmoja wa shabiki wa Msimbazi Simba akizungumzia kile ambacho kinafanyika pale, lakini watu walivyopokea sasa, nyewe wana Simba mmeipokea kwa utofauti mkubwa. Wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema kwa nini tukio ni la Yanga, mtu wa Simba aonekane pale, pengine ni mamluki. Alionekana moja ya shabiki wa Simba na anaongea sana kwenye vyombo vya habari, anatumia jina lake maarufu zaidi kama Kamera wa Simba.
Kamera wa Simba?
Nadhani unamjua.
Sisi hatuna kamera wa Simba bwana.
Nikuonyeshe.
Sisi tuna wachezaji. Wewe hujanielewa.
Ni shabiki wa Simba.
Hujanielewa bado. Kuna mtu anaweza akaenda sehemu akaikawa ni effect kwa muonekano wake kutokana na klabu husika jinsi anavyoishabikia. Kuna mtu mwingine akionekana hana effect yoyote na watu waweze kukuzungumzia. Mbona unanielewa lakini? Yaani kuna shabiki wa Simba wa Yanga anaweza akaenda sehemu. Umeelewa? Kuwepo kwake pale ikawa ni athari. Kwa nini huyu? Huyo si hatumjui. Umeelewa? Niye kama nimemuona labda kavaa jezi ya Simba, alivaa jezi ya Simba.
Kavaa jezi ya Simba.
Huyu hatumfahamu sisi ni
Na mara nyingi anazungumza mambo yanayohusu Simba.
huyu hana effect yote. Hujanielewa kitu.
Unamkataa.
Hujaelewa kuna watu wana effect wakionekana sehemu, huyu hana effect yote.
Ni effect kama Mchome ama
Bwana una. Yaani kuna watu wakiwepo sehemu Effect yao inaonekana moja kwa moja. Huyu hana effect yote na hana umaarufu huo ndani ya Simba.
Sasa kwa nini mmeipokea tofauti?
Hakuna mtu aliyepokea tofauti. Nyinyi ndio mnailazimisha kwamba amekaa tofauti. Hakuna mtu aliyepokea. Pale ingeonekana kuna watu wa Simba wangeonekana au wa Yanga waonekane sehemu tukio, ndio unaweza kadoubt. Sasa yule naye mimi kwanza ndio unamsikia unavyomsema hapo. Mimi simjui.
Ni mpira ni uadui.
Wewe bado hujanielewa. Mimi siwezi nikasema kwa nini alikuwepo kwa sababu simfahamu. Ndio unanitajia hapa ni shabiki wa Simba lakini mimi simfahamu. Ndio nikarudi nyuma kwamba kuna watu wana effect kubwa wakionekana sehemu, sio huyo unayemsema wewe. Kwa sababu kwanza mimi simjui. Hata washabiki wa Simba wengi wamfahamu.
Wewe binafsi umfahamu?
Mimi binafsi simfahamu. Hata baadhi ya washabiki wa Simba watakuwa wamfahamu. Kwa sababu gani? Ingekuwa ni kweli anafahamika ingeleta shida. Hana effect yote. Kuna mtu ana effect.
Huyu hapa umfahamu, na ndio amekuja na kauli ya what a player.
Wewe huyu hatumjui, mimi simfahamu.
Umfahamu kabisa.
Simfahamu. Mimi sijawahi kumuona. Mimi ndo namuona leo.
Lakini unamuona kabisa Betway inaonekana hapo.
Kuvaa jezi sio mbona hata Mchome anavaa jezi?
Jezi
Mimi simjui huyu jamaa.
hivi kwa maana ya tukio kubwa la Young Africans, alafu inaonekana vitu kama hivyo, yani wanaitangaza tuseme jezi ya Simba, wanatangaza chapa ya Simba,
Yaani huyo na wewe tunatumia nguvu kubwa sana. Yaani huyu hatumjui. Katika wale washabiki wa mainfluencer wa Simba yeye hayumo.
lakini wengine wanajivunia, wanasema kwamba ameenda kwenye jambo kubwa la Yanga, lakini Simba imekuwepo, Jayrutty ikaonekana, Betway ikaonekana.
Soma. Yaani huyu hajulikani. Sasa mtu kavalishwa jezi tu. Yaani ukisema mainfluencer wa Simba huyu hatumjui sisi. Kwanza influencer wa Simba hawezi kumuona kwenye tukio kama la Yanga. Influencer huyo ndio ambaye sio influencer wa Simba.
Kwa hiyo wewe hiyo haikushtui kabisa.
Inakustua nini wakati mtu ambaye hamjui na watu hatumjui? Mimi ndo unanionyesha hapo, mimi sijawahi kumuona. Yaani kuna watu nikwambia wana effect sehemu. Yule ana effect kwa sababu kwanza sio influencer wa Simba. Yaani tukisema hivi ma influencer wa Simba, huyu hayumo. Kwanza influencer wa Simba utamkuta kwenye matukio ya Yanga aenda kufanya nini? Huyu sio Simba, akavaa jezi tu.
Kwa hiyo huyu tunamweka kwenye kundi gani?
Ni huyo ni washabiki wale ambao hawajitambui. Inawezekana ni shabiki ambaye hajitambui. Kwenye tukio la Yanga unaenda kufanya nini? Kama ni shabiki wa Simba kweli. Kwanza tukimzungumzia tunampa mileage kubwa. Hatuwezi kumzungumzia mtu ambaye tumjui. Mimi simfahamu.
Tuachane naye.
Kwa sababu simfahamu. Mimi shabiki wa Simba mimi nawajua washabiki wa Simba, najua ushabiki wa Simba. Huyo sio shabiki wa Simba. Tunamzungumzia tunampa mileage kwamba eti tunamzungumzia mtu ambaye hajulikani. Hata akiitwa washabiki wa Simba yeye hayumo.
Tatizo ni brandi ya Simba, chapa za Jayrutty, chapa ya Mo, chapa
Ile mtu wote anavaa. Wanavaa mpaka machizi. Kwani mchizi hawezi kuvaa hiyo? Anavaa. Kwa hiyo yule huyu jamaa unayesema wewe hana effect yoyote na hatumjui. Kwanza ndo namuona leo. Simfahamu mimi. Unasema anaitwa nani?
kwenye mitandao ya kijamii anatumia jina la Kamera Simba.
Huyo hatujai kumsikia. Sijawahi kumsikia na sijawahi kumuona. Mimi watu wa Yanga nawafahamu, mashabiki wa Yanga nawafahamu, mainfluencer wa Yanga nawafahamu, wa Simba nawafahamu. Huyo sijawahi kumuona mimi. Sasa utasemeje shabiki?
Atambuliki.
Nani anamtambua? Ndio maana hakustua mtu. Unaona? Yaani kuna watu wakionekana pale ningestua yule, hasa yule anastua nini? Nani anamfahamu?
Mimi nikushukuru sana mchungaji.
Asante sana, asante sana.